Nipa na mimi wasia niishi namna gani nitasalimika. Mtume akatoa ulimi wake swande, kisha akamwambia amlik lisana, utamalaki ulimi wako usinene upuzi. Sisi kiingia siasa ndio kabisa kutukana kwenye majukwaa, kutukana na sisi waliokuwa hai mpaka waliokwenda makaburini pia wakataja, hata hatujali. Kwa sababu gani? Wenyewe wenena siasa ni dirty game, ni game chafu, ni game ambayo haitungi hata nani wako. Ukishakuja kwenye siasa utakuwa ni mrongo tu wewe, hata mamako alikuzaa utamdanganya, mwanangu nakutamani uko wapi? Niko safari mama, kumbe uko hapa. Warongo, maanake urongo ni chakula kwa wao. Hata ukaingia wewe ni mkweli, utabadilika uwe mrongo. Au ukawa ni imamu waswalisha watu, kuingia kwenye siasa utakuwa mrongo. Tena mwanzo ana kirongo, kisha ukabadilika kawa mrongo, kisha kirongo. Ah, kirongo mno ile. Na wewe furahi kuitwa jirongo. Na Mtume hakutoa ruhusa watu wa urongo, isipokuwa sehemu tatu tu. Unaweza kumdanganya mke wako madamu uzingie usalama. Basi bwana, umefungua chuma kipya na umefungua kweli? Ah bwana, mbona bwana, habari iko muhimu. Basi waambia hao muhimu ndio nakwambia mimi sijafanya kweli, na umefanya kweli, ukaenda urongo. Watu wawili wameteta kwenda wakapatanisha, kutumia ulimi. Ah, wale bwana siwezi kuteta na wewe, hata mimi na yeye mkawapatanisha, sawa, mkawapatanisha, umeenda urongo. Na kwenye zita makafiri wazenge Waislamu wako wapi? Wanawajua walipo? Ah, mimi sijawaona. Umeenda urongo, waruhusiwi. Kwa hivyo ulimi ni kitu muhimu sana. Sayyidina Abubakar
Radhiallahu.
alikuwa akionekana akiweka ulimi kijiwe chini ya ulimi wake, mpaka watu wakamstajabia, wewe mzee mzima bana, watie kijiwe kwenye ulimi wako. Akaambia naam, mimi kabla ya kusilimu nilikuwa sineni upuzi. Je, kusilimu utanena upuzi? Mimi siyasilimu kwa sineni upuzi. Kumbe kile kijiwe chamzuilia asinene upuzi. Yote ni kutunga ulimi. Ulimi na matatizo sana. Ulimi unaweza kutoa kwenye dini ukana maneno ya kufuru. Ulimi unaweza kutia kwenye unafiki, kwa sababu mtu mnafiki siku zote kile akizungumza ni mrongo, ushaingia kwenye unafiki kwa ajili ya ulimi. Kwa hivyo ulimi una dori kubwa sana, na ndio kiungo peke yake ambacho kwamba chasikizwa na viungo zote, macho, mkono, wenye viungo mwambie ule ulimi bana, sisi tumetulia bana, wewe ndio utatutongea, ndio kumtukane huyu, pigwe, chapwe, ni ulimi. Watu wengi waliokula chapo kwenye ile ulimi, na watu wengi waliokwenda makaburini ni ulimi. Ukipungua mguu utakwenda kwa daktari ufungue bendeji nini, wapoa baada ya siku mbili tatu, lakini ukipungua ulimi ndio unaweza kwenda kaburini. Kuna kitu kimoja cha kuchekesha, lakini cha nyumba ya kwanza ni ile ambayo kwamba imeenea maasia.
Wewe tulieni.
Watu kusengenya, watu kufanya madhambi. Na ukitaka nyumba kujua ina ukorofi ni ile nyumba kwa kwamba usikie watu kuna haja jamaa tukaswalini, basi ni nyumba ina ukorofi. Sifa ya kwanza hiyo. Sifa ya pili ni nyumba kwa kwamba watu wakorebe kila kitu, wasahilisha na hakina maana, hakina uzito katika dini.
Okay. Hebu na
Sifa ya pili ambayo yafuta baraka. Sifa ya tatu ni nyumba kwa kwamba watu waitukana dini. Kutukana dini ni watu hawafundishi vijana dini. Vijana wakinuka bado kwenye mateso tu, hainuka bana, leo tumekutangulia bana, lakini siku ya madarasa
talala.
atalala takapo kijana ambaye takapo. Kwa hivyo nyumba inayotukana dini, kutukana dini, kuidharau dini, huwa haina baraka nyumba kama hiyo. Na ngapi hiyo? Jambo la nne, nyumba kwa kwamba watu waishi kwa riba tu, riba, mambo ya betting yale, kamari. Nyumba ambayo kwa kamari, riba, ni nyumba haina baraka kabisa. Na riba, Mtume naye, uchache wa riba madhambi yake ni kama mtu kulala na mamake tena mbele za watu. Lakini hatutawajali na watu wengi kuingia mariba za habari ya watu, na soko la riba hula vumbi la riba. Utapata mtu ana riba atakupa kitu na wewe umeingia kwenye riba. Na ngapi hilo? Ndio kama shilingi 50 atazipata. La tano, nyumba kwa kwamba ufagie usiku. Ukimwona mtu fagia usiku mshike baadaye bana, natoka baraka ndio tutakuondosha baraka. Fagia mchana, hukupata tena mchana, ngoja siku ya pili. Habib Saleh akifagia mwenye nyumba yake. Hata kuna mtu kumzee Habib Saleh akiwa kama unafagia, naomba mzee Habib Saleh kwa kampenda kamuulize pale msikitini. Yule bwana akaenda mpaka msikitini, jamaa atakumwona Habib Saleh. Habib Saleh sio tumezungumza naye. Mbona mimi natoka msikitini? Amemkuta fagia mwenyewe. Kufagia sunna. Kwa hivyo kufagia usiku ni kitu cha ukorofi na kutoa baraka kwenye nyumba. Usifagie usiku. La ngapi hilo?
Tano.
La sita ni nyumba kwa kwamba usiku mlango wa chooni huwa wazi, sababu chooni kuna mashetani, kuna watu wamedhurika kwa ajili ya kuingia chooni na mlango wazi, wengine wamekosa mato, shetani ameingia pa mato kwisha.
Masha.
Sasa haya jamaa, wengine walimu bwana, piga Suratul An'am wewe, piga Albadiri, kumbe umekwenda kumseta. Ndio pale Mtume kwamba ukiingia kwenye choo nena a'udhu bika
Allahumma inni a'udhu bika min
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hizo ndio dua muhimu vijana wafundishwe, sio ingia chooni huko piga piga. Wewe ingia chooni huko waimba nyimbo za mahaba silali, lakini ukipewa mtu uko Roma. Sili pilau imaliza sili ya mzima peke yako, sinwi jagi la juisi washuka nalo wewe uko chooni kuimba mambo upuzi upuzi ya kishetani. Kwa hivyo majumba yetu yakifunguliwa milango usiku, baraka itatoka milango ya choo. Lakini la ngapi hilo?
sita.
Jambo la saba,
Tulia.
kunyonya usiku nyumbani. Si mimi nanena, nayo sasa wenyewe. Kukata kucha usiku kwa baraka. Haya mambo saba ndiyo mambo kwa kwamba yafanye nyumba isiwe na baraka. Rasta ile mwenyewe tena akwambiao, ukamtolea ulimi kima, ukamtukana, silaha yako kubwa niyo, na wengi waogopa kutukana, si lolote. Ndio tunaona mashehe kima hawataki kunena jambo kama hili kwa kuogopa cheo. Wewe ni nani? Kuna mtu bora kama Mtume?
Allahumma salli wa sallim.
Angalia alipotukana, kapigwa kwa ajili ya dini. Akiwa shehe mkubwa kakupa mawaidha, hutaki kukemea mambo machafu. Mtu afanye uchafu wazi wazi na kujifakhiri. Tuko pale pale, majumba yetu yamezaa maradhi, wengine kumezaliwa mashoga, kumezaliwa masago. Maneno haya sio kuambia nyinyi vijana, ilikuwa kupatikani watu muhadhara kubwa watimui waeleze, sisi jamanini hatuna maana katika dini, tumekuja kuongeza hesabu tunataka starehe kila moja karibu. Na hii ndio raha ya darasa, watu wapige madozi sawa, sio tukae tunajua, tuambianeni ukweli, wala tuwateni kwa kujana macho. Mtu mmoja azunguka na nguo ya kike na wala hasikii utungu, mijibarobaro tele mwili, kazi kubwa tele kwa mijibu ya kizungu, kazi kubwa nguo suruali kwa mharitu hata pemba sana. Hizi ndo hali zetu tunazoishi, na mimi niko ndani sijitoa, mimi sijali mtu anaambia takalo, lakini kuna silaha kubwa ambayo utaambia mbasha ustadhi leo simuona mbasha mkubwa, nikikwambia mbaba mbasha atakuwa mkali na kumeanza wewe. Watu kama hawa wenye kujifananisha na vitendo za kike, Sayyidina Ali mwenyewe wawekwe kwenye nyumba ya juu kama jela pale la mfoti, kisha wasukume wapile mbali. Lakini nani mwenye kufanya hilo? Sisi hatua ndogo ndio tunazochukua. Mtu asoswali asiswaliwe kwenye nchi yetu, watu wote wakiswali. Eh, jamaa, mbona uniambia kijana changu bwana, uniolewe nyinyi bwana. Kijana changu kwa swali, ndio, lakini itakuwa hiyo bwana. Sasa kama watu wachukua hatua, sisi wenyewe kwa kukemea ule munkar machafu. Sayyidina Umar tu alimwona mtu njiani kutembea, kijana barabara, legeza mkono kuna mbele. Jamaa, kuna mbweki. Piga mgongo kisawasawa. Eh, mbona nipiga? Mbona tembea namna hiyo? Ah, unyenyekevu, hakuna unyenyekevu, tembea kiume. Mwanamume akitembea atakatembea kama mwashuka mlima, kama alivyofanya Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Leo tunaona wanaume watembea kiuno tena huku jarudi huku, kama jana na please call me.